Ni malengo gani? Malengo mama. Haya ni malengo ambayo yanaathiri malengo mengine. Yanaathiri malengo mengine. Ngoja nikupe mfano. Kwa wewe kukamilisha kuvaa nguo nzuri kwenye biashara yako, itapelekea watu wengi wavutiwe na wewe, itapelekea uuze oda kubwa, itapelekea ujiamini, kipato chako kitaongezeka zaidi. Kwa hiyo ndoto yako ya kununua kiwanja itakuwa haraka. Kwa wewe kuwa na simu yako ya kurekodia, hauna simu ya kugongea, itakusaidia utoe content kwa wakati unaotaka wewe, uziedit kwa muda unaotaka wewe, uziposti nyingi kwa wakati, uende nayo simu sehemu yote utolee content. Hiyo itakupelekea uuze zaidi, uimprove zaidi. Kwa hiyo itakupelekea ndoto yako ya kununua kiwanja iwe kubwa, ukamilishe haraka. Umeona sasa? Kwa primary goals ni za muhimu na hizi ni za lazima. Yaani niseme hivi, primary goal, yaani mimi kumpeleka mama yangu kuhiji na kuwa na Arise and Shine recognition, iko wapi ni ya muhimu hapo? Arise and Shine, kwa sababu mimi nikiwa na Arise and Shine kubwa recognition, hela yangu itaongezeka baada ya miezi 3. Kwa mimi misheni yangu ile pale ndio misheni yangu kwanza. Kwa nini umpeleke kama wewe hela yako ya BF Suma ni milioni 5, unataka kumpeleka mtoto wako shule ya milioni 3? Mpeleke ya milioni au 500,000. Hela inayobakia invest kwenye biashara. Sasa wewe ndio mwamba tunasema, kwa sababu unajikuta ile hela yako inaenda kuathiri biashara yako kule, unajikuta sasa inakuletea vitu vikubwa na hela nyingi. Kwa primary goals ni hayo malengo. Tunaelewana jamani? Hebu angalia katika malengo yako unayoyaset. Weka vipaumbele, mwambie mwenzako weka vipaumbele. Weka, yani kwa maana yale malengo ambayo yanaiathiri biashara yako iweze kuzalisha zaidi. Hayo ndio kwa maana hayo. Tena wadada, mdada anakuja ananiambia, yani mimi unajua, mimi ile nyumba ninayoishi siipendi. Nilikuwa nanunua vyombo vya ndani. Namuuliza Mungu wangu, unanunua vyombo vya ndani? Unajua eti anakomaa anunue vyombo eti. Sasa namuuliza dada. Alafu anavaa vibaya, mchafu eleweki. Alafu ananunua vyombo. Sasa hiyo ndoto yako ya vyombo hiyo inaathiri biashara yako. Maana huyu mtu ana matatizo kwenye vipaumbele. Vipaumbele vichache. Yaani huyu anamuona sasa haya kwa mfano haya umekamilisha sasa hiyo ndoto haya. Ukanunua vyombo vizuri ukawa navyo ndani. Haya, alafu basi najisikia tu vizuri. Kwa hiyo kesho anarudi vile vile akiwa sasa uwezo wake kuingiza, anakuwa ni mtu ambaye ana umeshaona wafanyakazi wanavyo struggle kwenye kuingiza kipato. Mwezi huu mgumu, mwezi ujao mgumu. Yaani I improve huyu mtu. Kwa sababu gani? Amekosa vipaumbele. Kwa sababu wewe ukivaa suit, ukavaa vizuri, ukavaa nguo nzuri, inaathiri biashara yako. Ila ukienda kukopa kwenye nyumba ya 450,000 ukaweka na masofa, utamchukua downline wako mmoja unampeleka, haya ndio hapa nyumbani, fresh fresh sasa. Afu kila siku ni mchafu, unakuja mchafu. Watu hawajali unapolala. Si mnanielewa point jamani? Okay, malengo mama ni ya muhimu sana katika biashara yako. Jamani tunaelewana? Tunaelewana? Mwambie mwenzako usiwe mjinga. Sema tena. Ni muhimu malengo mama. Mnaelewa malengo mama? Sasa hii ndio sehemu ambayo mimi nilikuwa nawapiga gap. Ngoja niwaambieni ukweli. Mimi nilivyopata gari langu la kwanza BF Suma, mimi nilinunua Subaru yenye pua, nilinunua shilingi milioni 23. Mimi na washikaji zangu waliongezea hela wakanunua magari ya gharama. Ila sasa mimi gari langu si dogo la kawaida. Ila nina seminar na event na training na system na nimeprint madude. Yaani biashara yangu ipo hivi. Afu gari langu la kawaida. Mwaka unaofuata 2021 mimi nikawa malengo nikawa crown leader. Yaani ile ndio ilikuwa gap langu pale na waacha washikaji hapo. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mjasiriamali zaidi, kwa naona hapa natakiwa hichi sio cha muhimu. Hichi ni cha muhimu kwenye biashara kwa sababu nilikuwa naweza kutofautisha. Biashara yangu ikakua chapa. Kwa na wewe unatakiwa ufanye hivyo. Kuna kipindi ambacho katika biashara yako utakuwa jizuie kununua vitu au kuwekeza kwenye nguvu kwenye vitu ambavyo havikuzi biashara yako. Jizuie. Sisi networkers tunafanana kabisa na biashara nyingine. Sema tu huku kwenye biashara unanunua suti. Huku kwenye biashara unanunua viatu vizuri. Sasa hivyo vinakusaidia kujenga biashara zaidi. Kwenye biashara yani bora uwe una hela ya kula lakini una matangazo ya merani hewani. Ila una hela yako ila matangazo yako hivi kule hewani wanakuletea watu. Content za moto kule zinakuletea watu. Ila una hela. Hapo umetisha sana. Yaani unanielewa? Umeelewa primary. Sasa kwa hiyo kuna malengo ambayo nataka niwasaidie kuyaweka hapa. Kwa mfano Kuna jamaa ananifurahishaga, kwa mfano yule Evans alinifurahisha sana mwanzoni. Jamaa chap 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 chap, si mzuri. Chap chap, sasa nasema jamaa, huyo jamaa hawezi kushuka. Nadhani aliwaigi yeye peke yake kipindi kile tulikuwa tuko na wakina Mwakalebela paka uwazonge yani. Yaani uwazonge. Sasa jamaa nyinyi jamaa mnaingiza hela, hizi hela wekezeni huku, hawataki kuwekeza kule. Sasa unakuwa una struggle kwenye biashara yako. Jamaa tunaelewana jamani? Nimewachamba au mmenielewa? Mmenielewa kweli eh? Mpo vizuri au? Kweli kabisa. Aya, safi sasa. Kwa hiyo sasa katika malengo yako nataka uweke malengo yafuatayo ambayo ni ya lazima, sawa? Lengo la kwanza, weka lengo la appearance. Jamani, weka hili lengo litakusaidia kwenye biashara yako. Sio lazima hiyo fresh.